Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Ni Urusi, ni China na Marekani. Azimio la Marekani la kutaka kusitishwa kwa mapigano huko Gaza linalohusishwa na mpango wa wafungwa na mateka limepingwa na Russia na China katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kutokana na msimamo wa Marekani wa kuiunga mkono Israel. Imekataa China, imekataa Urusi. China na Urusi zimekataa, zikamwambia Marekani, wewe unaletaje azimio hapa? Azimio la wafungwa. Hao wafungwa wanaoongelewa hapo ndo wale wafungwa wa Palestina. Israel ina wafungwa wengi sana wa Kipalestina katika jela zao kule, na wanapitia mateso makubwa sana. Mpango huo pia unahusu mateka. Hawa mateka ndio wale mateka wa Israeli, wale waliotekwa Oktoba 7, na ndio ilikuwa lengo la Hamas, ilikuwa ni kwenda Israeli kutafuta mateka. Wakasema hapana, wewe Marekani wewe ndo unayeisaidia Israeli. Wewe Marekani wewe ndo unayeipa Israeli silaha za kila namna. Wewe Marekani wewe, huo mpango wako uko ukoje? Mbona tuelewi? Ni wajumbe 11. Wajumbe 11 wa Baraza la Usalama walipiga kura kwa azimio hilo siku ya Ijumaa, ambapo Urusi, China na Algeria zilipiga kura dhidi yake, yani zilipiga kura dhidi ya Marekani, na Guyana haikupiga kura. Kama wanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama, kura za Marekani, kura za Urusi, kura za China huchukuliwa kama kura za turufu. Kwa maana hiyo basi, katika azimio hili kumekuwa na kura za turufu mbili. Kuna kura za turufu za China na Urusi. Kabla ya upigaji kura, mjumbe wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia alidokeza kwamba Marekani ilikuwa imepiga kura ya turufu. Marekani ilikuwa imepiga kura ya turufu maazimio manne ya awali ya kutaka kusitishwa kwa vita tangu kuanza kwa vita vya mauaji ya kimbari vya Israeli dhidi ya Gaza mnamo Oktoba 7, na akabainisha kuwa azimio la Marekani halikudai moja kwa moja kusitishwa kwa vita. Alikataa Vasily Nebenzia. Alimwambia Marekani kwamba wewe, sisi tumefika hapa mara nne kabla ya leo, tukiwa na mpango thabiti, tukiwa na nia ya kweli ya kusitisha vita kule Gaza. Lakini wewe Marekani, wewe kwa kutumia kura yako ya turufu ulipinga, ukaendelea kuiruhusu Israeli ifanye mauaji. Sasa inakuwaje leo hii unakuja na mpango wa amani? Afa akamwambia kwamba mbona huo mpango wako hauoneshi kama una nia ya kusitisha vita moja kwa moja? Yaani mpango huo hautaki vita isite. Ni kama mpango alionao Benjamin Netanyahu. Yeye anasema tusitishe vita, baada ya muda sisi tunarudi hapa, tunaendeleza vita, tunawaua Hamas wote, tunawaua viongozi wote wa Hamas. Na Hamas wao wanachosema, kama tunasitisha vita basi hakikisha mnaondoka katika ukanda wa Gaza, hakikisha mnaondoka katika ardhi ya Palestina, hakikisha mnaondoa mzingiro mlioweka hapa Gaza. Hapo ndipo panapochimbika. China ikakataa, Urusi ikapinga, ikasema Marekani haionyeshi nia ya moja kwa moja ya kumaliza vita, inaonesha tu kwamba Israeli watarudi na wataendeleza vita. Wakasema na sisi hatutaki. Balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun amesema baraza la usalama limeburuza miguu kwa muda mrefu sana kuhusu suala la kusitishwa kwa mapigano mara moja huko Gaza. Yaani baraza la usalama halijawa sehemu salama kwamba ni sehemu ambayo watu wataenda watakimbilia kupata usalama. Imekuwa ni sehemu ya kwenda kupigana vijembe, kusumbuana, kila mtu akionesha nguvu yake. Kambi ya Magharibi ikisimamia inachokitaka yenyewe, Urusi, China zikisimamia zinachokiamini, na hizo ni kura za turufu. Kura ya turufu ikishapigwa hakuna mjadala, kila kitu inabidi kikome. Hilo ndilo linaloendelea katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Huyo balozi wa China katika Umoja wa Mataifa Zhang Jun ameongeza kuwa azimio hilo lililopendekezwa na Marekani lilikwepa suala la usitishaji vita. Hilo azimio halikuwa wazi na liliepuka kutoa wito wa kusitishwa kwa mapigano mara moja. Marekani ilipeleka ujanja ujanja tu katika Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kujionesha kwamba na wao wana utu, yaani ni kama vile eti siku moja wanapeleka misaada kule Gaza kwa kutumia ndege. Ndege ziko angani zinarusha magunia, zinarusha chupa ya maji, zinarusha kila kitu kutoka angani, zinawarushia Wapalestina. Kilichotokea mnajua ni nini? Ile misaada ya Marekani ikageuka kuwa silaha, ikaanza kuwaangukia Wapalestina. Wapalestina wenye njaa maskini, Wapalestina wenye kiu maskini, Wapalestina waliodhoofika maskini walifariki. Walifariki kutokana na kupigwa na magunia, kupigwa na vitu vinavyoitwa msaada vilivyopelekwa na Marekani vikarushwa na ndege kutoka angani. Ni Riyad Mansour. Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema rasimu ya azimio la Marekani ilikataliwa kwa sababu za wazi. Si kwamba ilikataliwa kinafiki kinafiki tu, hapana. Ilikataliwa kwa sababu zilizo wazi, sababu zinazoonekana wazi wazi. Sababu hizo ni kwamba Marekani haina nia ya kumaliza vita kule ukanda wa Gaza. Marekani haijaweka wazi kama Israeli inabidi iondoe majeshi yake pale katika ukanda wa Gaza, haijaweka wazi. Marekani inasema kwamba mapigano yakome, baada ya siku kadhaa mapigano yaendelee, Hamas wauawe, viongozi wa Hamas wauawe, na sisi tuikalie Palestina. Unajua tuliongea hapa hapa, unajua jambo liko wazi kwamba Israeli inataka kuikalia kwa mabavu ile ardhi ya Palestina, inataka kuukalia kwa mabavu ukanda wa Gaza, na mipango imeshapangwa kwamba Israeli itakaa katika ukanda wa Gaza kwa miaka zaidi ya 10, yani kuanzia vita ilipoanza Oktoba mpaka Israeli waondoke pale itawachukua miaka 10. Na katika kudhibitisha hilo, Israeli imeshajenga barabara katika ukanda wa Gaza, imejenga barabara kuzunguka ukanda ule ikijiandaa kukalia eneo hilo. Si kwamba tu imejenga barabara, bali pia imeshajimilikishia ardhi. Ni kawaida yake Israeli. Kama mwanzo Wayahudi walifika Palestina wakajimilikishia ardhi ya Wapalestina, wakawadhulumu Wapalestina ardhi yao, wakaikalia kwa mabavu mpaka leo. Kwa msaada wa nani? Unajua ni kwa msaada wa Marekani. Unajua ni kwa msaada wa Marekani na Uingereza, ndio maana Israeli iko pale mpaka leo hii. Ni Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, amesema Urusi na China zimekataa kwa sababu za wazi kabisa. Marekani haina nia ya kumaliza vita. Ametaja kuwa rasimu ya azimio la Marekani ilikataliwa kwa sababu za wazi, ikiitaja kuwa ya upande mmoja na kubainisha kuwa iliitaja Israeli mara moja tu. Yaani rasimu ya Marekani ilikuwa inaegemea upande mmoja, inaegemea kuangamiza wa Palestina, na katika rasimu ile Israeli imetajwa mara moja tu. Riyad Mansour, balozi wa Palestina katika Umoja wa Mataifa, aliwaambia waandishi wa habari Tunakataa kudai kile kinachotokea kama suala la ugaidi. Tunakataa kudai kile kinachotokea kama suala la ugaidi. Ni mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wote wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Ule sio ugaidi, yale ni mauaji ya kimbari dhidi ya wakazi wote wa Palestina katika ukanda wa Gaza.
Mwisho wa habari hii ndio mwanzo wa habari nyingine. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii ili upate habari zetu nyingine moja kwa moja zitakapotoka kwenye simu yako. Asante.